Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, baada ya watu wengi sana kumsakama kwa maneno tofauti tofauti, leo ameamua asikae kimya bali aweze kujibu kuhusiana na mpenzi wake ambaye inadaiwa kwamba ndo KINGBAE wa sasa hivi, au sio? Ya, maana kulikuwa na rumors kwamba yule KINGBAE wa zamani design kama wameshatengana, wameshaachana, na sasa hivi ana KINGBAE mpya huyu ambaye anaonekana ni mpasha nondo kweli kweli, maana mwili wake umejaa na kidali cha hatari. Bwana, watu wanasema kwamba huyu jamaa hata Diamond Platnumz akalale kabisa ajifunze. Sasa unajua Watanzania mara kibao tu walikuwa wakimsakama mwanadada huyu kwamba design kama tuoneshe KINGBAE ni yupi. Na huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Cedric, watu wengi sana walikuwa wakiamini kwamba yeye ndio KINGBAE. Lakini wengine wakaja wakasema kwamba mbona KINGBAE wa zamani alikuwa na kitambi na nini na vitu kama vile, lakini kwa sasa hivi huyu mwingine anaonekana kama amejazia, hana kitambi, ana six packs, unaona. Kwa watu wakasema oh, kumbe yule wa zamani design kama Zarina Hassan tayari wameshaachana. Sasa watu wengi walionekana kumsakama sana, kumbe Zarina Hassan hicho kitu alikuwa akipendi bwana. Amevumilia, lakini mwisho wa siku uvumilivu umemshinda. Na leo ameamua kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Insta story by the way, na comment za watu zikawa ni nyingi sana. Unajua Watanzania wakiona tu kitu kidogo lazima waongee, lazima wazungumze, lazima waseme ya moyoni. Kwa hiyo ameweza kuandika kwamba compliments of the year and hoping you are all enjoying the season. May I request tupunguze namna na mnafuatilia Cedric is out of the line with the level of stalking you are doing. I'm your person, not him. Let not close the line. Santeni sana. Unajua huyu mwanadada design kama Kiswahili anakuwa anajaribu jaribu lakini kinamshinda, au sio? Yeah, lakini anasema kwamba anatumaini kwamba tuko fresh na tuna enjoy huu msimu, au sio? Ya msimu wa mwaka mpya. Na akasema kwamba jamani, anaomba kitu kwamba tupunguze kumfuatilia Cedric. Sasa huyu Cedric manake ndo yule mpenzi wake ambaye anadaiwa kwamba ndo KINGBAE, baada ya Watanzania wa Mbeya kumsakama sana Zarina Hassan na kuunganisha vipande vipande vya picha. Mwisho wa siku Zarina Hassan ikabidi tu wamweke wazi kwamba ndo yeye bwana, kwa sababu walionekana wanapigana mabusu denda nini za hapa na pale. Kwa hiyo watu wakasema Zarina Hassan baada ya kuona Watanzania tumemshona sana, ameamua kumweka wazi KINGBAE. Kwa anasema kwamba tupunguze kumshona, yani tupunguze kumfuatilia sana huyo Cedric kwa sababu tunavuka mipaka. Akasema yeye ndo mtu wetu na sio Cedric, au sio? Kwamba Watanzania bwana, mtu wetu ni Zari lakini sio Cedric huyu ambaye anadaiwa KINGBAE. Unaona? Kwa anaomba kwamba tusivuke mipaka na vitu kama vile. Kwa baada ya kuposti hicho kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, comment za watu ni nyingi sana. Wengi wanaonekana kulaumu na kusema kwamba huyu Zarina Hassan alituambia kwamba mwaka 2020 hata posti kichochote kile kuhusiana na maisha yake private kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram. Sasa inakuwaje kila siku anazidi kuposti vitu vya hapa na pale, anaposti akiwa na KINGBAE, anaposti nini, wakati alituahidi mwaka 2019 kwamba mwaka 2020 hata posti. Kwa hiyo watu wana mind kwamba ye mwenyewe ndo anaoyataka. Watanzania wakiongea, Wambea wakifuatilia, anaona kama wanamuonea. Lakini kuna comment nyingine inasema kwamba Zarina Hassan sasa hivi umeshazeeka na huyo KINGBAE mbona anaonekana ni mdogo sana, kwa sababu tuliweza kuona of course na kitu ambacho kinamuonesha toka alipozaliwa, amezaliwa mwaka gani, anaishi wapi, origin yake ni ipi, unaona? Design kama ana miaka 29. Kwa hiyo miaka 29 alafu Zarina Hassan ana miaka 40, ni vitu vile tofauti. Miaka 11 si mchezo, au sio? Ya, miaka 11 maana yake anatakiwa mwanaume ndo wao amekuzidi miaka 11 na sio mwanamke, ndo kitu kama hicho, kwa sababu kwa sisi wa Afrika mwanamke ni mtu ambaye anawahi sana kukua kuliko mwanaume, au sio? Kwa hiyo kama mwanamke akiwa mkubwa miaka 11 ni kitu ambacho kwa hiyo design kama anasema kwamba yule Cedric design kama analelewa na Zari, kwamba Zarina Hassan kwa yule jamaa ndo anampa kila kitu, anampa kuanzia pesa nini, starehe zote, kama ambavyo tunaona Zarina Hassan ni mtu fulani hivi wa bata, au sio? Ya, mtu fulani hivi wa viwanja, mtu fulani hivi ambaye anapenda maisha mazuri. Na of course Zarina Hassan ni wa hivyo toka kitambo, ni mtu ambaye anapenda sana kuenjoy, kurelax, au sio? Ya, ameshatafuta hela kwa muda mrefu, kwa hiyo kipindi hiki cha uzeni uzeni lazima atumie hela zake bwana, lazima enjoy, lazima afurahie kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo amekuwa Amekuwa katika hiyo njia na watu wamesema kwamba yule jamaa analelewa na Zarina Hassan, lakini haina ukweli moja kwa moja. Kama na kumbukumbu, kuna interview ambayo alishafanyiwa na Millard Ayo, aliweza kusema kwamba Zarina Hassan yule KINGBAE wake ana pesa nyingi sana, ana mali na majumba, na mimi hiyo story niliweza kukuletea hapa kwamba Zarina Hassan anapata vitu vingi sana kutoka kwa yule KINGBAE, lakini kwa huyu KINGBAE wa sasa hivi hatuzani kama hivyo vitu vyote anavipata, kwa sababu huyu jamaa Cedric watu wengi wanamfahamu, ni mwigizaji by the way, lakini pia anafanya modeling, unaona, kwa hiyo ni modo. Sasa watu wanadai kwamba huyu uigizaji na umodo kweli unaweza ukapata pesa kiasi kile cha kununua mahama, sijui marenji, kama ambavyo alikuwa anasema Zarina Hassan, ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba mama tulia, sasa hivi wewe umri wako ni mkubwa, inabidi upate mwanaume wa kukutunza na sio hawa vichepuko. Ni kwamba na sio hawa michepuko. Unaona kwamba huyu sasa yeye amemchukulia kwamba yule mtu ambaye kwa sasa hivi yupo na Zarina Hassan kama vile tu mchepuko. Ya, kwa Zarina Hassan anatakiwa atafute mtu ambaye wanaendana naye umri, unajua zile ya mtu ambaye wanafanana naye, si mtu ambaye ni mdogo kisa tu ana superstar fulani unakuta uko naye kimahusiano, inakuwa ni kitu ambacho si kizuri. And by the way, tukumbuke kwamba watoto wake kwa sasa hivi ni wakubwa, unaona? Kama yule Pinto ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo anapochukua watu wa lika hili ambalo kama la huyu Cedric, design kama hata wale watoto wake hawajifunzi kitu kutoka kwa mama yao, au sio? Ya, ijapokuwa mama anatakiwa aheshimiwe kwa kila kitu ambacho anakifanya, na kila mtu ambaye anakuja nyumbani, wanasema kila mmoja naye, wanasema mtu ambaye analala na mama yako ni babako, au sio? Sasa baba akiwa mdogo kiasi kile, inakuta ni kitu ambacho hata watoto wanashindwa kumheshimu, wanashindwa kumrespect yule jamaa, kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye anapenda show off, kama ambavyo tunaona anamkiss na nini. Of course jamaa watu wanaanza kumlinganisha na Diamond, wanasema kwamba jamani, hivi huyu Cedric pamoja na Diamond nani mkali, nani mzuri, nani na six packs na vitu kama vile. Kwa hiyo Watanzania kazi yao waga ni kuchokonoa tu mambo ya hivi na vile. Sasa ameweza kujibu hilo, ameweza kujibu hicho kitu na akaweza kuomba Tanzania kwamba waache kumfuatilia Cedric kwa sababu anaonekana kumshona sana, unaona, ya kumshona sana mpaka kuvuka mipaka. Sasa anasema kwamba Cedric si mtu wa Tanzania bali Zari ndo mtu wa Tanzania, kwa sababu Zarina Hassan ndo ana watoto wa Tanzania, watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo yeye ndo wa kumshona lakini sio Cedric. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukijibu na ameweza kuomba Tanzania. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Zarina Hassan Zari the Boss Lady? Bwana, kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.